Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media. Niko hapa kukupatia wewe habari zote zinazotokea ndani na nje ya nchi. Karibu. Habari. Hapo nyuma kidogo tulipata taarifa ambayo haikuwa nzuri sana, lakini pia vile vile haikuwafurahisha wakazi wengi wa mkoa wa Kilimanjaro. Na hii ni baada ya kiongozi wao mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kujitangaza kuwa amepata maambukizi ya virusi vya korona. RC Anna Mghwira alijitangaza baada ya kufanyiwa vipimo na kukutwa positive. Alisema ametakiwa kuwa sehemu salama karantini akipatiwa matibabu. Baada sasa ya siku kadhaa kupita toka kwa mheshimiwa RC Anna Mghwira kujitangaza na maambukizi ya korona, sasa hivi twaweza kusema kwa sauti kubwa kabisa kuwa imetufikia taarifa nzuri kumhusu mkuu wa mkoa huo wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira. Na hii ni baada ya mheshimiwa huyo kututangazia tena kuwa amepona ugonjwa wa korona. Anna Mghwira amethibitisha hayo baada ya kusema kuwa kapima mara mbili na amekutwa negative. Tumsikilize hapa mwenyewe anavyojielezea.
Na mara ya pili ni hivyo hivyo, yamekuja, yamekwisha kuja. Ya tatu ndio bado, kwa sababu ya tatu yamekuja na hii kwamba maabara inashughulikiwa. Nilikwisha chukuliwa kipimo, lakini maabara ilikuwa imeingia kwenye huu mtafaruku wa kurekebishwa mitambo yake na mambo yote ambayo yanaendelea kule maabara. Kwa hiyo hiyo ya tatu bado nasubiri, lakini ya pili imekuja haina. Na kipimo ni tofauti. Kipimo cha kwanza nadhani tulikuwa wote kilipitishwa puani. Kipimo cha pili wanapitisha kinywani. Na wana kinani karefu wanakapitisha kinywani, wanatafuta kitu fulani hapa kwenye koromeo. Alafu wanachukua kama vimate vyake au kama una makohozi au chochote kile ndicho wanajua wenyewe wanachochukua ndio hicho. Kwa hiyo haiumi, lakini inasumbua kidogo tu. Basi. Kwa hiyo mpaka nakuja kutangaza kipimo cha pili sikutangaza, sasa hivi mkishapita karibu wiki tangu kitoke. Majibu yalitoka mapema, majibu ya kwanza. Hata majibu ya kwanza yalipotoka, mimi nilikaa na majibu yangu siku 5 bila kumwambia mtu yeyote. Kwa sababu nilikuwa nawaandaa watu. Hata nyie nilikuwa nawaambia, hivi akija positive mtafanyaje? Sasa hamna. Tayari mimi nilikuwa nayo. Kwa hiyo nilikaa nayo siku 5 na siku 5 nilikuwa na ninyi nikiwa nayo. Nimeshapata kabisa majibu, watu wangu ofisini, nilikuwa najitahidi tu sasa. Hapo ndio nilikuwa saa zote nimejifunika. Lakini pia nilikuwa nimekwisha, nilipoambiwa tu kwamba ni hivyo, nikatumia sasa dawa vizuri, ile ambayo nilikuwa nimeiacha. Sasa nikaa na uhakika. Kwa hiyo ile dawa ukitumia vizuri ni siku hizi 3. Kwa mpaka nikuja kutangaza nimekwisha tumia, na ndio maana nilikuwa naonekana tu sawa. Lakini pia nilihitaji kuandaa, niliona hofu ya watu. Watu ni waoga sana. Na ninyi mlikuwa mnaonyesha uoga. Hata siku niliyowaambia hapa mkawa wadogo kweli kuliko Piriton. Kwa hiyo nilitumia siku 4 kuwaandaa watu wale wanaonizunguka. Hivi tukiambiwa positive itakuwaje? Tukiambiwa virusi vipo ninavyo mtakuwaje? Kuna ambao tangu nimetangaziwa hawajarudi hapa. Sijui kama watarudi tena. Kwa hiyo wanaweza wasirudi. Kwa hiyo sio ile siku niliyotangaza ndio siku niliyoletewa majibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.